Kweli najisikia vibaya sana kwa sababu kuna ndugu zetu mpaka sasa hivi bado hawajatokana, wengine bado wapo mpaka sasa hivi, na tunajisikia vibaya na tunaomba Mwenyezi Mungu arahisishe hili jambo, kama bado wapo wazima tunaomba atoke salama tu. Yeah.
Naam, kutokea hapa eneo la Kariakoo ambako kumetokea ajali ya jengo la ghorofa ambalo limedondoka tokea jana majira ya saa 3 na mpaka sasa hivi mchana huu wa leo siku ya Jumapili bado uokoaji unaendelea. Kama za kuangalia sasa hivi hapa tuko live kabisa kukuletea katika kile ambacho kinaendelea. Ukitazama nyuma yangu uokoaji bado unaendelea na leo kumewekwa uzio ambapo kidogo waandishi tumewekwa nyuma kidogo tofauti na jana ambapo taratibu ulikuwa unaruhusu kuingia kule, lakini sasa hivi kutokana na userious wa tukio lenyewe, uokoaji unavyoendelea, kidogo tumeacha nafasi kwa namna zoezi liendelee kwa utulivu ili kuweza kutokuingiliana pia. Lakini bado ukiangalia vyombo vya usalama hapa, jeshi la ulinzi na usalama pia liko hapa pia, ambulance ziko pia zimeletwa kwa ajili ya kusaidia pia. Unaweza kuona namna gani ambavyo pia hata maduka leo siku ya Jumapili yamefungwa. Usalama ni wa kutosha, mazingira pia ni mengi, lakini pia bado zoezi linaendelea pia, na taarifa ambazo zimetoka leo asubuhi ni watu takriban 7 wameweza kuokolewa wakiwa wazima na wamepelekwa katika hospitali ya Muhimbili, wengine ya Amana na hospitali tofauti tofauti kwa ajili ya kufanyiwa matibabu tofauti tofauti. Lakini pia kuna watu ambao wamekuja hapa, wengine tu ambao wametokea mikoani kwa maana ya kusafiri kuja kutembelea ndugu zao, kuangalia ama kuwaona, lakini ndo hivyo tena, ukiangalia kumekuwa uzio kabisa kwa maana ya kutokufika eneo la tukio lenyewe. Lakini tunao mengi tutazungumza nao, tuambie pia wao wamefika hapa wana lipi la kuzungumza na wanategemea kipi hasa, kwa maana tukio lenyewe limetokea jana, wao wana lipi la kuzungumza. Kaka, habari yako?
Salama.
Pole sana kwa ile ambalo limetokea.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani na upo hapa kwa ajili ya sababu gani?
Naitwa Idrisa Gendo, yani hapa niko hapa kwa niaba sababu mimi nafanya biashara eneo hili.
Sasa.
Ila jana tukio la jana lilotokea hapo, kuna ndugu zangu wako hapo, yani kama jamaa zangu. Sasa ndo nimekuja kuangalia matukio kama wapo hai au hawapo hai. Sababu tulikuwa mchanganyiko watu wengi sana. Na bahati nzuri leo sijawahi kuwaona. Hata ukipiga simu hazipokelewi. Ndio maana nimekuja kuangalia matukio haya ya leo. Jana ilikuwa ni vurugu kubwa sana, watu walikuwa ni wengi sana.
Sasa.
Sababu leo Jumapili, ngoja tuje tuangalie tena tukio inakuwaje, itaishia vipi. Ni hilo.
Jana zilikuwa zinatoa message kwa maana ya kuchat nao watu walikuwa kule ndani. Vipi zoezi hilo bado linaendelea ama sasa hivi message zimeanza kutuma?
Mimi kwa leo asubuhi nimefikiria kwamba nimesikia kwamba bado watu wapo chini kama 10. Na asubuhi kweli wamemtoa mmoja, mimi nimeshuhudia kutoa mmoja, wamemtoa mmoja na bado anaendelea kutoa watu.
Okay, sawa. Pembeni yangu hapa niko na mama pia, nataka nizungumze naye atuambie yeye ana lipi la kuzungumza. Habari yako?
Salama.
Pole sana kwenye hili.
Asante.
Tuambie unaitwa nani na wewe hapa unategemea kipi hasa zoezi linaendelea la uokoaji? Pia una ndugu yako ama una lipi? Tuambie.
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uokoaji unaoendelea. Mtanzania yoyote ni ndugu yetu. Kwa hiyo tuko hapa japo hatuna ndugu ila tuna jamaa. Kwa maana tuko hapa kusapoti kinachoendelea.
Sasa una ndugu yako labda una mtu yote ambaye unatarajia atoke kule?
Hapana, sina ndugu yoyote ila nachoamini Mtanzania yoyote ni ndugu yangu. Kwa hiyo lililowafika limenigusa.
Mtazamaji bado wamekaa hapa, ukiangalia jua ni kali, lakini bado wananchi wa Kariakoo kwa maana wafanyabiashara wenzao wapo pamoja na wao mpaka tukio pata kuja kuisha hapa. Kaka, habari yako?
Wape kule mbele, wape.
Ndugu yangu kwamba anasemaje?
Wape kumbe.
Bana, wengine sio wazungumzaji wazuri, lakini tunajaribu kutafuta mmoja mmoja aweze kutoa la kwake. Hebu njoo tuzungumze naye mwingine huyu hapa, tuambie habari yako.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Asmani Saidi Manondo.
Tuambie bana, ndugu Saidi, tukio hili kwako unalizungumziaje?
Ni tukio kusema kweli limegusa watu wengi sana na sote ni wamoja, ni kama ndugu, na ndio maana tupo hapa. Kusema kweli limetokea kutuuma sana, na ndio maana bado tunakubali hapa hata mvua inyeshe mpaka tujue kinachoendelea nini, ila tunashukuru Mungu, serikali inajitahidi kwa kila uwezo kupambana ili kuhakikisha ndugu zetu watoke salama. Tunaomba Mungu tu.
Naam, bado tuendelea kuzungumza na wengine. Tumalizie na ndugu yangu hapa. Kaka, habari yako?
Salama sana.
Kwema, lakini pole sana na hili.
Kwema kabisa. Asante sana.
Unalizungumzaje tukio ambalo limetokea hapa?
Kwa kweli najisikia vibaya sana kwa sababu kuna ndugu zetu mpaka sasa hivi bado hawajatokana, wengine bado wapo mpaka sasa hivi, na tunajisikia vibaya na tunaomba Mwenyezi Mungu arahisishe hili jambo, kama bado wapo wazima tunaomba atoke salama tu.
Yeah.
Pengine mpaka sasa hivi natajwa watu takriban 7 leo wametoka wakiwa wazima hasa. Una lipi la kuzungumza hasa kwa vyombo vya usalama vinaendelea kufanya zoezi la kuweza kuokoa pia?
Anaomba jeshi la wokovu lifanye kwa uwepesi, Mwenyezi Mungu pia arahisishe kwa kila jambo, wao waliokuwepo bado wazima watoke tu hivyo yani.
Neno lako kwa wajenzi wa majengo hapa Kariakoo, kwa sababu inazungumzwa kwamba kuna matengenezo ambayo yanafanyika pia, kwa uwezekana ikawa ndio chanzo moja sababu zinazungumza zinatajwa kwenye hili. Sasa una maoni gani wewe?
Kwa kweli tuombe tu serikali na wakandarasi pia wawe makini na kazi zao wanazofanya. Ya, ni hivyo yani, ili kusudi majengo wanavyojenga wakandarasi wawe na umakini sana kabisa.
Na mtazamaji, kama unaweza kutazama sasa hivi hapa tuko live kabisa kutokea Kariakoo, na unavyoona hivyo ni moja ya utaratibu ambao umewekwa hapa. Wananchi wamewekwa pembeni kabisa kwa maana ya kulinda usalama kutoka kuchanganya na maeneo mengine, lakini ukiangalia pia bado vyombo vya ulinzi, polisi, ambulance pia za kutosha zimeletwa hapa kwa ajili ya kusaidia tu kila kitu iweze kuendelea kuwa sawa. Lakini ndio hivyo, viongozi pia tofauti tofauti wamekuwa wakija wakitoka hapa serikalini, wakifika wakipishana hapa, yote ili kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, kwa maana kuweza kuendelea kusaidia jambo hili liweze kuisha kwa usalama zaidi. Lakini mpaka sasa hivi kama nilivyokuambia, ni takriban watu 7 wameweza kuokolewa leo, kwa maana ya kutolewa chini kabisa, na tunategemea tu zoezi liendelee pia, kwa maana watu wengine waendelee kusaidiwa, na tuenda kuzungumza na kila mmoja mmoja wetu atuambie ni kipi hasa ambacho kinaendelea kutokea hapa. Tuko hapa Kariakoo, tutakwenda kukuletea taarifa moja kila tukio ambalo linaendelea hapa. Asante sana.